Amen.
Pekee namshukuru Mungu ameniokoa na roho ya mauti.
Tangu?
Tangu nikiwa leba, roho ya mauti ilikuwa inanifuatilia sana. Tatizo langu lilikuwa kama la huyu hapa.
Ilikuwa inafanana.
Pressure ilikuwa juu.
Kwa nini hizi mic zinakatakata?
Nikaambiwa nitaweza kupata kifafa cha mimba.
Uliambiwa unaweza kupata kifafa cha mimba na wewe.
Ndiyo, nikaambiwa mtoto pia hajafika, mtoto ni mdogo. Nikijifungua anaweza apelekwe kwenye chumba cha joto. Nikaambiwa na mimi nikishindikana kujifungua kawaida nitapigwa operation.
Utapigwa operation.
Ndiyo. Niliambiwa vitu vingi sana na vingine hata nimevisahau.
Uliambiwa vingi ambavyo umesahau.
Ndiyo. Nilikuwa nikikushirikisha natuma message.
Unanishirikisha, unatuma message.
Ndiyo. Na mimi nilirudi kwenye simu nikawa naangalia yale maombi ya wajawazito. Nikakuta
Maombi ya wajawazito yapi mama?
kwenye mtandao ushuhuda.
Kwenye YouTube, Facebook.
Ndiyo.
Unafuatilia ile zile shuhuda za wajawazito walivyojifungua, waliopata watoto kwa namna ya kimungu.
Ndiyo. Nikarudi ile siku iliyokuwa unatuombea, ukasema mkiwa leba nimewatangulia. Ndio nikashika hilo neno kila nikienda kupimwa nikawa nasema ndiyo.
Wewe mimi nimeombea hapa wajawazito, nikasemaje?
Ndiyo. Mkiwa leba nimewatangulia.
Sijawatangulia mimi, ni Yesu amewatangulia. Sijawatangulia mimi, ni malaika wamewatangulia.
Amen.
Leo natamka Yesu akutangulia.
Amen.
Sijui kama naongea na watu waliochoka. Umeshachoka uende nyumbani.
Nikiwa kila nikienda kwenye vipimo, ultrasound, kila kitu, nasema mtumishi amekutangulia. Mungu wa Alfa na Omega amekutangulia.
Nani?
Mungu wa Alfa na Omega amekutangulia kwenye vipimo vyangu vyote. Baada ya kidogo majibu yakabadilika yakawa mazuri, maana yalikuwa yanakatisha tamaa. Kila nikienda naambiwa pressure tu iko juu, mtoto hajafika, utapata kifafa cha mimba.
Yalikuwaje? Pressure iko juu, Kifafa cha mimba.
Nikaenda kupimwa na ini na figo.
Mume wako yuko wapi? Sasa waliokuja kumshukuru mume wake yuko wapi? Riziki yuko wapi? Basi tutakuwa songea na mke wako. Njoo baba. Njoo. Angalau watu waseme vitu vilivyo hai. Sawa tukatu. Kwa unajua. Ati baba, mkeo anachozungumza ni kweli?
Ni kweli baba.
Ilikuwaje?
Alichozungumza ni kweli, ndivyo ilivyozungumza.
Alipoenda hospitalini?
Alipoenda aliambiwa kwamba ana pressure, shida ya ini. Hiyo ni hospitali nyingine.
Yaani hospitali ya kwanza walisemaje?
Walimwandikia transfer kwenda Seliani hospitali kwamba ana tatizo la ini
Kwa nini? Ini.
na pressure.
Na pressure.
Ya, baada ya kwenda Seliani, baada ya wewe kumwombea.
Alinitumia message, bado ukanitumia na wewe message, hali mbaya.
Ndio. Baada ya wewe kumwombea, vipimo pale Seliani vikabadilika kwamba ndio vikageuka kwa njia ya simu.
Baada ya kumwombea, vipimo vikageuka. Nimemwombea kwa njia ya simu. Vipimo vikageuka.
Vikageuka na aliandikiwa kujifungua kwa operation. Kwa hiyo akajifungua kawaida kabisa salama.
Baada ya kumwombea, subiri kwanza, baada ya kumwombea vipimo vikageukaje?
Yaani baada ya kumwombea vipimo vikageuka.
Vikawa mnasoma nini?
Alivyopimwa vikasoma sifuri.
Ikasoma sifuri.
Ndio.
Maana yake hamna kitu.
Maana yake hamna kitu, yuko sawa.
Anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza. Anaweza. Anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza. Anaweza. Imba kutoka moyoni. Yuko hapa Bwana wa mabwana. Yuko hapa. Yuko hapa. Anaponya Bwana wa mabwana. Oh. Anaponya. Kwa hiyo alipopimwa akaambiwa na pressure, ini ina shida, alafu na kitu kingine kifafa cha mimba. Kwa hiyo na figo. Kwa hiyo baada ya kumwombea haikuonekana kifafa, haikuonekana pressure, ini iliyosemekana inaumwa ikapona.
Ndio.
Aliambiwa atafanyiwa pressure, hakufanyiwa.
Hakufanyiwa.
Alijifungua kwa njia ya kawaida kabisa.
Kawaida kabisa. Kabisa.
Ilikuwa ipo lakini nikapewa dawa nikatumia, nilikuwa sina uchungu.
Haukuwa una uchungu?
Ndio, nikapata uchungu. Mtoto alisema hajafika, nilipoenda ultrasound mtoto akawa yuko sawa kabisa.
Yuko sawa. Na vipimo mazuri zinasema mtoto hajafika.
Ndio. Ndio.
Kurudi tena vipimo vikasema iko sawa.
Yuko sawa, nikajifungua kawaida.
Kawaida.
Ndio.
Na ulipokuwa unafuatilia vingine kwenye YouTube, kwenye Facebook, ukawa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vizuri, nikashika tu hilo neno, mkiwa leba nimewatangulia na madhabahu itawalinda popote.
Na madhabahu imekulinda.
Ndio.
Mbingu imekulinda.
Kabisa.
Umekuja na mtoto wako.
Ndio.
Anaitwa nani?
Alphonse.
Alphonse. Yuko salama. Na uko mzima. Wala kisu haijapita tumboni.
Haijapita.
Na kutamkia kama uko hapa, pokea muujiza huu wa kwako. Sema fire. Sasa kuanzia leo hawatakuweza. Pandisha kiwango cha imani, ushindi uko juu yako.
Na juzi Jumatano baba, kuna hali ilinitokea. Nilikuwa natoka tu nje. Nikashangaa kizunguzungu kikanishika. Nikafika nje hivyo hivyo nikashika ukuta. Nikakaa kwenye kiti, nikaishiwa nguvu zote. Nikawa siwezi kunyanyuka tena. Ndo nikachukua simu, nikamtuma mtoto simu, nikawa siwezi kushika hata simu.
Hata kushika simu huwezi.
Ndio.
Kwa hiyo ulimtuma mtoto siku simu? Ukanipigia.
Nikakupigia. Ukaniombea hapo hapo nikapata nguvu.
Nilikuombea hapo hapo.
Hapo hapo nikapata.
Hapo hapo ulipata nguvu.
Nikapata nguvu, nilikuwa sijiwezi tena, nikawa nawaza nani atanirudisha sasa ndani hata nikalale tena. Nilipata nguvu hapo nikaenda na kuoga.
Na kwenda na kuoga.
Ndio.
Baada ya maombi hayo kwa njia ya simu.
Ndio. Kwa njia ya Ndio, kaniambia kataa roho ya mauti.
Hapo hapo ulipata nguvu. Nikakwambia kataa roho ya mauti.
Ndio, Ndio, nikapata na nguvu ya kuomba.
Na ulikataa. Ukapata na nguvu ya kuomba tena.
Ndio.
Yaani umepata nguvu kabisa, Na nguvu ya kuomba ikaja ndani yako.
Kabisa. Ndio.
Leo natamka nguvu ya imani, nguvu ya kuwa mwombaji. Siku moja inuka sema leo natoka nikiwa na nguvu iliyojaa. Hivi kuna mwambie mwenzako leo utoke na nguvu iliyojaa. Shida watu wengi tunafundisha watu, lakini kama haujapokea nguvu, katembea na nguvu ya agano, utapigwa tu. Ni muhimu uwe ndani ya Yesu sawa sawa. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Na upate mpaka leo unaomba.
Ndio.
Tangu siku hiyo hujafamiwa tena.
Nilikuwa nadhaniwa lakini naomba.
Unaomba sasa.
Naomba sasa.
Una ujasiri sasa.
Ndio.
Yesu yuko ndani yako sasa.
Ndio.
Imani imejengeka sasa.
Ndio.
Leo nikupe nguvu ukirudi wasikuweze.
Amen.
Sema leo nikitoka hapa hawataniweza tena. Mzee, nani ametenda kwa mkeo? Leo usingekuwa na mke. Yesu amekurudishia uzao. Msimwache Mungu. Msimwache Mungu. Mama, nani ametenda haya?
Bwana Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Msimwache Yesu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Sawa kwa Mungu.
Amen.
Na mwezi wa 12 nitakubatiza.
Amen.
Sawa?
Sawa.
Jiandae. Sawa mwanangu?
Sawa.
Hufi. Yaani haufi, watakufa wao.
Amen.
Watakufa wao.
Amina.
Jamani, nyanyua mikono tumshukuru Mungu. Utukufu na heshima zikurudie mwana wa Daudi aliye hai. Tangu sasa nimesimama hapa kushuhudia. Natuma nguvu hii kila sehemu. Yesu Kristo aliyekulinda tangu leba amenitumia tu kama chombo, kwani aliyefanya ni yeye. Utukufu narudisha kwake, heshima narudisha kwake. Yesu Kristo uliyefanya maajabu haya, naita nguvu ya ajabu iende katika ndoa hii. Hakuna kufa, wataishi na uzao wao. Natamka vyumba vyao vikatawaliwe na nguvu zako, rehema zako zikasimame, wape nguvu ya kuwa waombaji, watembee pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, amen.